Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla 'uryan. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma fuka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasid min umuri almuslimin. Allahumma qdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil Qur'ani sadri wasta'mil bil Qur'ani badani wa atliq bil Qur'ani lisani wa nawwir bil Qur'ani basari wa'inni alayhi ma abqaitani fa innahu la hawla wala quwwata illa bik. Sada ulama, wazee wetu, ndugu zetu, mwanadamu itafika wakati atatamani afanye amali itakayomuongezea maksi katika kitabu chake, lakini wakati huo ni too late, umeshatoka. Wakati huu sisi tuliokuwa tunao ni wakati muhimu sana katika maisha yetu, pale ambapo utasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, ni wakati muhimu sana katika nini? Katika maisha yako. Lakini mwanadamu hajui thamani au qima au muhimu wa wakati isipokuwa pale ambapo wakati utakapokuwa umemfutu tayari. Tumuombeni Allah tujalie tuziimarishe nyakati zetu katika kufanya kheri. Kwa nini? Alladhi khalaqa almauta wal haya. Fahuwa alladhi khalaqa almauta, Allah ndiye aliyeumba kitu kinachoitwa mauti. Fanahnu nahya linamuta wa namuta linahya, sisi tunakuwa hai ili tufe na tunakufa ili tuwe nani? Tuwe hai. Nahya fi dunya, tunakuwa hai hapa duniani. Walmaut masir kulla insanin, na kifo ndiyo njia ya kila binadamu. Kullu makhluq, kila kiumbe, yamut, kitakufa. Wala yabqa illa dhul izzati wal jabarut, na hakuna atakayebakia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Niulize swali tulokuwa hapa, nani alokuwa ana yakini atakufa? Nani atabakia kati yetu? Anaujua yeye anaweza kubakia, nyoshe mkono. Naam, hamna eh? Kwa nini tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini tunamkosea usiku na mchana kama tunajua tutakufa na tutaenda kukutana naye? Hii inaitwa dhaful iman, udhaifu wa nini? Tumwombeni Allah athibitishe nafsi zetu ziwe zinaamka inshallah, kwa sababu imani na tabia ya kuzidi na kushuka. Falailu mahma tala, usiku vyovyote utakavyorefuka, fala budda min tului alfajr, hakuna budi, lazima alfajiri itanini? Itafika, itachomoza. Wal umru, na vile vile umuri, mahma tala, hata urefuke ufike miaka 500 wewe, fala budda min nuzuli alqabri, hakuna budi, lazima iko siku utateremshwa katika nini? Ndo alladhi khalaqa almauta, yeye ndo aloumba mauti. Almautu makhluq, kifo nacho kime nini? Kimeumbwa. Kullu ibnu untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba ma'mulu fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Kila ibn untha, kila kilichozaliwa na mwanamke, hata umri urefuke, iko siku kitaingia katika nini? Katika kabri, hata umri urefuke vipi. Ndio Allah anatuelezea sasa hapa. Kabla hatujaenda mbele, tujiulize, man huwa al-aqil, nani mtu mwenye akili katika haya ambayo tulikuwa tumeeleza?
Mtume anasema alkayisu man dana nafsahu, mwerevu mwenye akili yule aliyoikataza nafsi yake katika machafu akaiandaa, wa amila lima ba'da almaut, kisha akafanya vitendo vizuri akutane baada ya kufa kwake katika dunia. Kuna baadhi ya watu sasa hivi wanateseka katika makabri, wanaadhibiwa. Kuna baadhi ya watu sasa hivi wanatamani wape lahdha wahida, dakika moja aje katika huu ulimwengu. Man huwa alaqil, nani mwenye akili? Alaqilu huwa alladhi yu'iddu lihadhihi as-sa'ati uddataha, mwenye akili ni yule ambaye anaiandaa kwa siku hii katika maisha yake. Fala budda laka, hakuna budi wewe, min yaumin takhruju fihi min baitik, iko siku unaweza ukatoka nyumbani kwako, wala tauda ilaihi itlaqan, na wala usirejee tena, sirudi. Takhruj, umetoka, lakin laisa ala qadamaika walakinaka satakhruj mahmulan, umetoka kwa miguu yako, lakini ukirudi utarudi hali ya kuwa mahmulan, umebebwa na watu, umewekwa kwenye jeneza. Wala ahadun mustathna min hadha alhukm abada, hakuna hata mmoja atakayeepukana na haya tunayozungumza leo. Fahadhihi saa allati la raiba fiha, saa hii haina shaka itafika. Wala budda minha, haina budi. Man yuiddu laha, nani anaiandaa saa hii? Bwana Athmani, iko siku tutatoka bila kurudia nyumbani, na tukirudi hatutorudi kwa miguu yetu, tutarudi hali ya kuwa nini? Mahmulan, tumebebwa. Unaiandaa nini na siku hii? Aiddu lihadhihi saa alamalu salih, siku hii iandalie kwa kufanya vitendo njema, wa taati llah, na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wal iktharu min dhikrillah, na kithirisha sana kusema la ilaha illa Allah, kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhikrullah, salatu ala nabii, amalu salih, kumsalia mtume kila wakati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Jaddid salatu ala nabii, msalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mwanadamu anajiandalia hivyo. Alladhi khalaqa almauta wal haya, Allah ndo aliumba nini? Mauti wal haya, ameumba na kitu kinachotoa uhai. Nahya linamuta, tunakuwa hai kwa ajili ya kufa, wanamutu linahya, na tunakufa ili tuwe hai, hayatan abadiyan, lakini uhai wa milele, maana yake hatutokufa tena. Hadha huwa almaana alawwal, hii ndo maana ya aya hii, maana ya kwanza. Qala baadhi alulama, baadhi ya ulama wanasema Rabbuna jalla jalalu, Allah subhana ametanguliza mauta ala alhaya, katanguliza kifo kabla ya nini? Katanguliza nini? Kifo kabla ya uhai. Lianna almaut, kwa sababu kifo ni kitu kilichokuwa cha dhahir, hakiko katika nguvu zetu, kiko katika milki ya nani? Nani anamiliki kifo kati yetu hapa? Awdah madhahiru alqahr, hii inaika wazi kuwa tunatezwa nguvu katika kifo, hakuna mtu anataka kufa. Fasubhana, ametakasika man qahara ibadahu bilmaut, alowateza nguvu waja wake kwa kufa. Kama vile ilivyokuwa usingizi, hauko katika milki ya nani? Ya mtu. Popote unaweza ukalala, mtu ukichoka sana hata kwenye maji unaweza ukanini? Kalala. Njaa haiko katika milki ya nani? Ya mwanadamu, bali iko katika milki ya nani? Unasikia tu njaa. Lau tungekuwa tunaweza kuimiliki njaa, tungesababisha watoto wetu wasihisi njaa, kwa sababu wanakula watoto kama turufu baadhi yao. Unaweza ukaweka mchele kilo 100, baada ya wiki imekwisha, ukiangalia kuna watoto watatu ndani ya nyumba. Unauliza, naishi na Maajuji wa Maajuji. Kumbe nini? Mtoto anakula la yusamma bismillah, hasemi bismillah. Kwa hiyo la yakul wahda, yakul ma'a man? Ma'a shaitan. Mtoto hali peke yake, anakula na nani? Na shetani.
Kwa sababu mtu ambaye alikuwa hajasema bismillah yakul ma shaitan. Leo sisi tunakula na wangapi mashetani? Kwa nini chakula kisimalize haraka? Na Mtume kasema chakula cha mtu mmoja anakula watu wangapi? Watu wawili. Ndugu zangu, tumwombeni Allah tustiri na uchafu na upuuzi. Hivi ni vitu vyenye kupita tu. Tusishirikiane na shetani. Allah akikupa hidayah ya kuwa Muislamu, jitahidi Uislamu wako kuukamata vizuri, kuuchunga, usiunajisishe Uislamu wako na vitendo ambavyo Allah havipendi. Allah anaweza akakunyang'anya neema hiyo, ukajuta, ukatamani urudi, lakini ukakosa. Wangapi wametamani, wanasema mimi nilikuwa mtu mwema, lakini baada ya kuwa hivi na hivi nilibadilika. Sheikh, najaribu kutaka kurudi siwezi. Huwezi, kwa sababu Allah kishakupa ugonjwa wa ukimwi wa nafsi, haitaki tena, maradhi yote wewe umeyapokea, maanake huna kinga tena ya imani, wewe utakuwa muovu na utakufa katika hali hiyo hiyo. Na Mtume anasema rajulun mata ala ma asha alai, mwanadamu wa Allah atamfisha kutokamana na ile lifestyle yake. Tumsaleni Mtume. Umeona palipokuwa pazito? Hujui wakati gani utakufa. Na ukifa pabaya unakufa unaiba, pabaya unakufa uko kwenye mziki, kibaya zaidi unakufa unalawiti au unalawitiwa, unakufa unazini. Hebu niambie. Na kila pigo lako moja ukifanya, mfano umelala asubuhi, usiku mpaka asubuhi yake, kila moyo una mapigo mangapi? Dakika moja mapigo mangapi? Mwalimu tusaidie bana. Sasa unakaa kimya, umelala. Mapigo 60, kila mapigo 60 wewe unaandikiwa madhambi ya zinaa. Naambie mpaka asubuhi mapigo mangapi? Na ukifa hali ile mpaka siku ya kiyama utaandikwa umri mzima umezini. Maana yake naendelea vile vile. Tumesoma katika suratu Yasin. Na vile vile ukifa unafanya mambo mabaya, umekufa umelewa, utafufuliwa vile vile. Umri wako toka siku umekufa mpaka kiyama kitasimama, maana yake wewe unahesabiwa unalewa tu. Na ukiingia motoni hutoki tena, utakaa milele humo. Kifo hiki, Remi aliwahi kusema kifo hakina huruma. Almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Sasa ogopa Allah akufishe katika sehemu ambayo anaichukia. Kuna watu mashallah wanakufa wanasoma Qur'ani. Kuna watu wanakufa wako katika sala. Kuna watu wanakufa wako Maka. Wao nafikiri hawa ilikuwa rahisi? Hawa walijipinda kweli. Hapa suala la kujiuliza, je, sisi Allah ameturidhia? Allah atatufisha katika iman? Kwa hiyo Allah kataja mwanzo kwa sababu kifo ni kitu kipo na hakiko katika milki ya binadamu. Sisi tulitamani wazee wetu waishi, lakini hawapo, wameondoka. Nini kilichoondoa? Kifo. Na tumewapelekea madaktari manani, lakini wameondoka ulimwenguni. Fasubhana man qahara ibadahu bilmaut, ametakasika alowavunja nguvu waja wake kwa kifo. Falinsanu yukabbir wa yukabbir, mwanadamu anakuwa mkubwa anakuwa mkubwa, walakin la budda min sa'atin yughadiru fiha dunya, lakini juu ya ukubwa wake hatawe mheshimiwa, iko siku ataondoka katika dunia na uheshimiwa wake na ujumbe wake na wanachama wake, ataondoka katika dunia. Nani atabakia? Lianna madhharu alqawli fi almauti ashad, kwa sababu kifo ni kitu Allah alichokidhibiti. Awe shehe atakavyokuwa, ulama atakavyokuwa, mtume atakavyokuwa, ataondoka katika dunia na utume wake na unabii wake. Sasa nani atabakia? Kullu ya kulia. Ndio maana tunatafsiri sura hii, khalaqal mauta, ameumba kifo. Al-insanu yuqharu bil maut, mwanadamu anatezwa nguvu kwa mauti. Zuia shahawa zako kwa dakika moja tu. Usivute bangi, jizuie, usinywe pombe, usiibe, usifanye mambo ya ajabu. Shahwa dakika moja, lakini umri mzima utajuta. Ladhatu saa, ladha ya saa, lakini tandam, utajuta umri wako wote. Na dakika moja tu kajilainisha moyo wako, kaambia ya Rabbi inni taibun ila Allah, ya Rabbi mimi nimekuja kwako. Hii ndio inaitwa hayatun tayyiba, pale mwanadamu anapojifahamu, anapoamua kurudi kwa Allah. Haya ndio yanaitwa maisha mazuri, na hayapati haya isipokuwa mtu aliyokuwa sidqu ma Allah, ana ukweli katika nafsi yake. Tunamwomba Allah tukusanye na sisi tuingie, tumalize dakika zetu.
Walmaut min ni'ma llahi lkubra. Fahamuni, angalia nazungumza jambo hapa, pengine watu watashangaa. Kifo ni katika neema kubwa ya Allah subhana. Mnakubaliana na mimi? Walmautu ahyanan yakunu sitran lilinsan wa ni'matun la. Baadhi ya wakati kifo kinakuwa ni stara kwa mwanadamu na ni neema kwake. Yani mtu kufa inaweza kuwa stara kwake, kashamwasi sana Allah. Allah anamfisha ili asiendelee kunini? Kuasi. Lakini dua an-nabii kan, Mtume alikuwa akiomba dua, alisema Allahumma ahyini, ya Rabbi nifanye kuwa hai, makanatil hayatu khairan li, ikiwa uhai ni kheri kwangu mimi, ni basi niache niwe nani? Niwe hai. Watawafani idha kanatil wafatu khairan li, na nifishe ikiwa kifo ni kheri kwangu. Falinsanu yufawidhu amrahu ila Allah, binadamu mambo yake yote anatakiwa ayategemeze kwa nani? Lakini nabii alayhi salatu wassalam yaqul, lakini mtume anasema khairukum, mbora wenu, man tala umruhu, ni ule alokuwa na umri mrefu miaka 100, wa hasuna amali, lakini umri wake wote vitendo vyake vilikuwa vizuri. Haya, mimi na wewe tuangalie karatasi zetu tumezichafua vipi? Mbora wenu ni ule umri wake umenini? Narudia tena, mbora wenu ni ule umri wake umenini? Umerefuka. Kafa na miaka huko 90, 100, 110 na 20, wa hasuna amalu. Lakini katika umri huo, umri wake pengine toka miaka 30 mpaka 120 yeye alikuwa anasali hajawahi kuacha. Huyo ndo mbora wenu. Kinyume chake shari, mtu ambaye alikuwa amekula hasara ni mtu ambaye umri wake umenini? Umerefuka, lakini vitendo vyake vikawa nini? Vibovu, vinanuka, vinatoa uvundo, vimeoza. La tufattahu abwabu samaa, haifunguliwi milango ya mbingu wala haingii peponi mtu huyu, hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, labda ngamia ingie katika tundu la nini. Faqad athna an-nabiyya ala al-insan, mtume amesifu mwanadamu, asha hayatan madida biamali salihin kabir, ameishi umri mrefu lakini akawa anafunga Jumatatu na Alhamis, anatoa sadaka kusaidia watu, anacheka na watu vizuri. Fa aula maana annahu qaddama almautu ala alhaya, ndio maana Allah akatanguliza nini? Kifo kabla ya nini? Ya uhai. Sijui tumeelewana? Lianna fil mauti qahran lilinsan, kwa sababu kwenye kifo hakiko dhati ya mwanadamu, katezewa nguvu, mwanadamu hana uwezo wa kumiliki nini? Almautu walhaya biyadillah, umauti na uhai uko katika milki ya nani? Falhayatu la yujadu fiha qahar, lakini kwenye maisha yametangulizwa mbele, kwa sababu maisha mtu ana lifestyle yake anayoichagulia. Mimi ikifika baada ya swala ya dhuhuri nataka nitafute sehemu niwe napiga soga niongee. Na angalieni maneno yenu mnaozungumza yanadhibitiwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mtu hazungumzi neno lolote isipokuwa kuna malaika shekhe anaandika. Sijui tumeelewana? Ndio maana baadhi ya ulama wakasema kulala ni neema. Saa nyingine kulala ni raha kubwa, yani ni alhamdulillah. Mwanadamu akilala hasemi uongo, haendi kufanya vitu, ni neema kwako wewe, bora ulale. Lakini kuwa macho kwako ni dhiki. Kwa mtu muovu kulala kwake ni nini? Ni bora. Wewe ushawahi kukaa na mtu kila wakati anatukana tu, mjinga, yani kidogo tu, hata watoto nyumbani ana tabia kutukana tukana, mke we mbwa wewe, njoo hapa wewe, nini wewe, si mnajua eh? Hamjawahi kukaa na watu hao? Mkikaa naye maskani kidogo matusi tu, we mtoto mpumbavu bwana, we mjinga bwana, utanambia nini we, si ni katika wale tu. Yani yeye hana neno zaidi ya nini? Kutukana. Barabarani pengine umepita sehemu umeinama, unataka kuokota kitu, anakuambia umezoea kuinama eh? Yeye anashangaa na maneno ya kipuzi. Sijui umeanguka barabarani, nikwambia watu hawalali hapo bwana, Mtu kapata ajali, naambia watu hawalali. Umepita sehemu umeibiwa kitu, baiskeli yako, pikipiki, gari imeibiwa, haswa kwamba hebu jisearch kwenye mfuko, jiangalie. Na mtu kama umeibiwa utachanganyikiwa, unaweza kuitafuta gari kwenye mfuko. Astaghfirullah. Hawa watu tunao Sheikh. Au mimi ndo nimewaona tu peke yangu? Sasa huyu kulala ni kheri kwake kuliko kuwa macho. Lakini mcha Mungu anayemhofu Allah subhana, kuwa macho ni bora kwake kuliko kulala, kwa sababu wakati wake umeimarika katika kumnini? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja? Ndio maana mtu anaenda haji, waulizeni, mmemsikia mmoja katika haji anasema mimi nikiwa Makka nalala masaa mawili tu, kwa sababu anatufu, anazunguka, anazuru kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko anamuomba Allah. Mwili ukiwa unafanya taa huchoki, huhitaji kulala. Hiyo ndo siri sasa nikupeni, sijui tumeelewana. Lakini mwili ukiwa unafanya dhambi unauchokesha, ndio unahitajia nini? Kulala, kuupumzisha. We chunguza siku unaoleta dhikri sana, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah bihamdi subhana, niambie unakuwa hulali ovyo ovyo. Lakini wewe ukiwa umekaa tunaangalia movie, unaangalia vitu vya ajabu, na utajikuta umechoka, mara umefanya hivi, mara umechezea simu, kwa sababu mwili umeuchokesha. Kwa nini? Kwa madhambi. Kwa hiyo fal hayatu la yujadu fiha qar, katika haya maisha hatujatezwa nguvu. Sijui tumefahamiana eh? Fa idha wulida tiflu falaysa hunaka qahrun. Mfano kazaliwa mtoto, kazaliwa nani? Mtoto amezaliwa safi, hajawekewa speed meter. Tunaita siku hizi kwenye mabasi kunaitwa speed governor, au mnaita nini? Kingamuzi. Gari mwisho basi inatembea speed ngapi? 80. Ikizidi zaidi hapo kule kingamuzi kinapiga kelele. Sasa mtoto akizaliwa haekewi speed governor, bali innahu yakunu qad aqbala ala dunya, huyu anakuwa anahesabiwa tayari ameshaingia katika ulimwengu wa nini? Wa dunia. Ama fil maut fayakhsiru fihi al-insanu alladhi jama'ahu. Lakini angalia mwanadamu, tukizungumzia min janibil maut, upande wa kifo, mwanadamu anapokufa, sijui tumeelewana, fayakhsiru, anakula khasara, fihi al-insan, khasara hiyo mwanadamu, alladhi jamaahu fi umri, alokusanya katika umri wake yote. Mfano mzee wetu huyu, sijui tumemwona eh? Huyu kakusanya vitu vyake kwa miaka mingi, amekuja kwenye mji huu akawa anafanya kazi, anakusanya, anatuma pesa nyumbani, anajengewa nyumba, sijui tumeelewana, ananunua shamba, sijui tumefahamiana eh? Anafanya maendeleo, kanunua haisi, yuko mjini hapa, si kwetu ni town, sio? Lakini kila mmoja na kijiji chao anatokea, sijui tumeelewana, kila mmoja na kijiji, wengine wanatokea vijiji uchawini, lakini kijiji ndio chetu hicho. Kwa hiyo anatuma vitu kijijini kwao, sijui tumefahamia. Shehe anacheka. Mwalimu vipi, unazijua lile habari hizo? Tutaelezana baadaye. Wala umeshtuka. Basi huyu akachuma akachuma, fi umri madida yukhsiruhu fi thaniyatun wahida, kachuma kwa siku nyingi, lakini sekunde tu anachukuliwa na kifo. Maanake kaviacha vyote aliochuma miaka 20 nyuma. Hamuoni kala hasara huyu, na akhira hana kitu. Wazee wetu wameacha majumba, sisi tunasema tunayarithi kweli, alaysa kadhalika alhabib? Wazee wetu wanasema, Sheikh anasema narithi kwa muda, lakini mimi naambia akakosea. Maana yake nyumba huirithi wewe, ndio inakurithi nyumba. Vipi? Chochote kinachorithi kinakuwa kiko hai. Nyumba iko hai, wewe unakufa, nani kamrithi mwenziwe? Sisi ndo nyumba zinaturithi, kwa sababu zozo zitabakia tu, zitakuwa tu nyumba. Wewe ndo nyumba utaiwacha, manake wewe nyumba inakurithi, itarithi watoto wako tena. So watoto wako watairithi nyumba? Hapana. Ukichunguza nyumba nyingi unakuta babu wa babu wa babu wa babu, aqar ardhi vile ya babu wa babu, zile ardhi zinaturithi sisi, sio sisi na riziki yoyo. Mzee tupo, nyumba zina nini? Zinaturithi, sio wewe unadhirisi. Hii lazima tufahamu. Ramadhani inaituaga au tunaiaga?
Anaoaga anabakia au anaondoka? Anaoaga anabakia au anaondoka? Nasema mimi naaga, maana yake wewe unabakia. Wewe ndo unaiaga Ramadhani, sio Ramadhani na kuaga wewe. Ramadhani itakuwepo. Ramadhani haimwagi mtu. Sisi ndo tunaiaga Ramadhani. Maana pengine wewe huwezi kuidiriki mwakani, lakini Ramadhani hiyo itabakia mpaka kiyama kitasimama ikifika mwezi wake. Leo sisi nasema Ramadhani natuaga, muongo bwana. Ramadhani yeye, sisi ndo tunaiaga. Kwa hiyo thumma la yamliku ba'daha shay'an, mtu huyu alokusanya vitu vyote baada ya muda, baada ya kufa dakika 5 zile, kifo kinachukua dakika 5 tu, au sio? Dakika 5 kafa, katafuta vitu miaka 50, katoka kijiji chao cha uchawi kaja mjini kijiji cha ujambazi, katoka cha uchawi kaja kijiji cha nini? Cha ujambazi. Dakika 5 kafa, kaacha kila kitu, kisha kule anakokwenda hana kitu. La yamliku ba'daha shay'in, hamliki chochote. Na majina atabadilishwa, watoto wanaweza wakauza ama waka nini wakagawa. Wewe umechuma, baada ya kuondoka pale pale, atuuze hapa mjini tu, kila mmoja nini agawane chake. Wala hata sinnuhu alladhi sanaa min adh-dhahabi wala qita min asasi baitihi, kila kitu anakiacha. Sijui tumeelewana eh? Mpaka baada ya muda unaambiwa alhayu afdal, alokuwa hai ni bora kuliko nini? Alokuwa maiti. Tuvigawanye tu vitu. Thumma yadhhabu ila alqabri bila shay, anashushwa kwenye kaburi bila kitu. Wa yukhlafu ma lahu waraahu, na nyuma anaziacha mali alizokuwa amezitumikia halali, anaziacha nyuma. Ndo hapa kabla sijaendelea nikupeni kiswa. Kulikuwa kuna mtu tajiri, hana mke, hana mtoto, nchi ya Arabuni. Yule mtu akafa, mgeni, hajulikani na mtu yote. Mfano mtu amekuja mji wetu akafanya kazi akatajirika sana, akawa ni multi bilionea, tajiri mkubwa, lakini anasali na sisi, hana ndugu, hana mke, hana chochote, lakini tunajua mkoa anaotokea, mkoa sehemu fulani, anatokea mji sehemu fulani. Yule bwana alikuwa kwenye ibada mzito sana na tajiri mkubwa, ni multi trillionaire, trillionaire dolar, sio t dolar. Huyu baada ya kufa sasa mali yake iko ikakusanywa na maulama wa pale, wakasema huyu mtu hana ndugu, hana mke, chochote, nini cha kufanya? Unajua walifanyaje? Wakasema tu angalau tutafute akaribu, wale watu wa karibu wanaotoka kwenye mkoa mmoja. Sijui tumeelewana? Mfano Mnyamwezi watafutiwe Wanyamwezi, Mkikuyu watafutiwe Wakikuyu, Mgunya watafutiwe Wagunya, sijui Mpemba watafutiwe Wapemba. Sijui tumeelewana? Imenielewa mpaka hapo? Wakatafutwa Wasukuma wenziwe, walikuwa watatu. Na kwenye mji wa Sukuma ni hao tunasema si natokea mji mmoja. Wakaja, walivyokuja wakaambia huyu jamaa ameacha mali nyingi. Alhabib, wewe mwenyeji wapi? Bukoba. Sasa kule Bukoba kabila ya kule ilokuweko ndo aje sasa. Na mnyie mko watatu mnajulikana hao wa Bukoba. Jamaa akapewa nusu mali, ikagawanywa mara ngapi? Tatu. Nataka kukuonyesha hasara. Mali ilivyogawanywa mara tatu. La ilaha illa Allah. Mali kubwa. Na wale wenyeji wake wa Bukoba walikuwa maskini, lala hoi, hawana kitu, wako mtaani tu, wanakuwa wanapiga soga tu mtaani, hawana kitu, hawana ramani. Sheikh tupo, hawana nini? Ramani. Jamaa walivyorithishwa pale pale, ikawa hakuna kitu kilichobakia. Yule Sheikh aliowarithisha akamwambia basi yule wa kwanza alompa, akamwambia bwana, mtolee basi huyu kitu kidogo alokufa, mjengee hata msikiti. Yule bwana akasema hii pesa yote nilopewa, kwanza hayo madeni tunaona itakuwa ishamalizika nyingi, lakini na madeni mengi, wacha tunifikirie. Kaondoka na mali.
Mwingine akasema hii pesa, wa pili, hii pesa bwana mimi naona nitaitumia na matumizi mengi, sio madeni, matumizi mengi. Akamwambia hata huyu mtu umepata kunini kwake? Watatu. Huyu watatu akamwambia Sheikh, mimi ningetoa mali hii, lakini kitu kimoja tu ndio kimenipa mushawasha. Yeye mwenyewe katika uhai wake hajajijengea hata msikiti wala kisima wala kheri wala madarasa wala hajasaidia mtu. Kweli naingia akilini mimi nimerithi nimtolee yeye mwenyewe? Fi hayatihi la yanfa, mwenyewe katika uhai wake mali hii haikumfaa, itanifaa mimi shafika mikononi mwangu. Shekhe, tusameheane bwana. Jamaa wakaondoka na mali yote. Umeona hasara hii? Ndio nyinyi mnategemea watoto wenu wakufanyeni kheri baada ya kuondoka, akakuhijie. Watoto wa kisasa hija milioni 15, nani akakuhijie? Nishindwe kununua ST mie nikaende hija kwa babangu? Sifanyi kitu kama hichi. Nishindwe kuspend, kupepta, kula raha, nikakutolea zaka wewe ambaye hujatoa zaka, zishafika kwangu. Msitegemee watoto wenu wakufanyie kheri abadan. Huu ndio ukweli. Ukinisikia sawa, faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur, anayetaka ataamini hayo unaosema, asotaka nini? Bali kikubwa wanaweza kufanya watoto wangu, ile nyumba niloiacha wanaweza kufanya baa wakauza, au klabu au sehemu ya mziki. Hiyo ndo sadaqatul jari watakaonifanyia. Au wataweza kugombana wao kwa wao, kuuana wao kwa wao. Huyu mwanamke adhulumu kaka zake, awapige, sijui tumeelewana, kadanganywa na mwanaume. Hiyo ndo kheri ambayo wataweza kunifanyia. Kwa hiyo sasa nimalize dakika moja, tutaendelea darsa inshallah. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma yadhhabu ila alqabri bila shay'in, baya yote anakwenda kaburini bila shay'in, hana kitu. Lakini duniani ali nini? Ali nini? Alijenga, aliandaa. Wayukhlifu malahu waraahu, lakini mali yake yote anaiwacha nini? Nyuma yake. Waqaddima almauta ala alhaya, na kimetangulizwa kifo kuliko uhai. Lianna alinsan, kwa sababu binadamu idha asha amamahu khairatun kathira, akiishi mbele yake kuna uchaguzi wa aina nyingi sana, anachagua imma hinama yamut, lakini pale anapokufa hana uchaguzi. Ukiwa hai unaweza kufanya, unaweza ukasali sunna, unaweza usinini usisali, lakini ukifa amri na iko kwa nani? Fawalladhi nafsi Muhammadin biyadi, na hapa kwa ule ambaye nafsi ya Muhammad imemilikiwa na yeye, ma ba'da dunya min dari illa aljannata au an-nar. Mtume anasema hakuna baada ya kuondoka katika dunia nyumba ila pepo au moto. Umeona sasa, duniani unaweza kuchagua ukae Marekani, ukae Kenya, ukae Tanzania, ukae Mombasa, ukae Tanga, ukae Zanzibar, sijui ukae Mafia, ukae South Africa, unaweza kuchagua Capri Point, Malaika, unaweza kuchagua Bwiru, au sio? Igoma, ukiwa hai. Lakini ukishakufa manake huna uchaguzi. Uchaguzi atakuchagulia nani? Imma fil janna wa imma fil nar, imma peponi, imma motoni. Ma ba'da dunya min darin, baada ya dunia hakuna nyumba illa aljanna au an-nar, ima utapelekwa peponi, ima utapelekwa motoni. Sara ladaihi khiyaru sa'b, yani ukishakufa maana yake uchaguzi wako unakuwa ni mgumu sana wewe. Imma najatun, imma utaokoka, tunamwomba Allah tujalie tuokoke. Wa imma hilakun, imma utaangamia. Hadha maana thani, hii ndo maana ya pili, na mimi nitasimama hapa. Darsa itakayokuja nitazungumza maana thalith, maana ya tatu, kwa nini kimetajwa kifo mwanzo kuliko kumetajwa nini uhai. Kuweza kusema wazee wangu, huu ndo wakati, huu ndo nini wakati, wakati wa nini? Almubada, wakati wa kubadilika. Najua tuna vitu vigumu kuweza kuacha. Amali yoyote ukishaizoea ndo unakuja zile sil, wajaalna min baini aidihim sadda, mbele unazibiwa, wa min khalfihim sadda, Na nyuma nini? Unazibiwa. Fa akhshaynahum, na macho akazibiwa. Khatamallahu ala qulubihim, katika moyo Allah anapiga nini? Muhuri. Wa ala sam'ihim, na katika nini? Usikivu wao. Wa ala absarihim ghishawa, na katika macho kuna zibwa. Ikifika hatua hii, maanake sisi tutakuwa tumemalizika. Unaona hili jambo halifai na unaona hili jambo si zuri, lakini bado kwa sababu unalipenda unalifanya. Hii dawa yake ni hii. Mwanadamu ukiwa unatenda dhambi na unataka kutubia kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dawa yake ni hii. Dhambi yoyote ukiifanya, dawa yake ni hii: tawadda, tia udhu. Ukishatia udhu, swali rak'atain, sali raka ngapi? Mbili, kwa niaba ya kumwomba Allah akupe nguvu ya kuweza kuacha madhambi. Kisha weka mkono katika kifua chako, sema maneno haya: Allahumma, ewe Mola wangu, imla fi qalbi mahabbatan lak, naomba imla, jaza fi qalbi, katika moyo wangu, mahabbatan lak, mapenzi ya kukupenda wewe. Ukimpenda Allah utavipenda kila anavyovipenda na utakiacha kila anacho nini alichokikataza. Mahabbatan lak, kwanza na kuomba ya Rabbi mapenzi ya kukupenda wewe. Wa iqbalan alaika, na maisha yangu yote ni kuelekee wewe, usimwelekee shetani, usielekee nafsi yako, usielekee hawa na matamanio yako. Umeona hii dua? Kwa hiyo tayari nafsi ikiwa iqbalan ala Allah, la ilaha illa Allah, lasna rabbu siwak wala ma'budun ghayruk, radina billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni wakfa, ni muhimu, lazima mwanadamu akae baina yake. Wa iqbalan alaik, moyo wangu ya Rabbi ukuelekee wewe, usielekee vitu na watu, isielekee dunia na vilokuwemo ndani ya dunia. Iqbalan alaik, moyo wangu kuelekee wewe. Wa hayaan mink, kisha ya Rabbi nijalie niwe na kuonea haya wewe. Sijui tumeelewana? Ukiwa utaisoma dua hii, ukiwa utaidumisha dua hii, utaisoma kwa ukweli, Allah atakupa msaada mkubwa wa kujizuilia yale ambayo unayafanya. Hii nimependa kuizungumza, na inshallah in kana lil umri baqiya, ikiwa umri upo, dua hii tutaiandika kesho na zitagawanywa inshallah baada dhuhur inshallah. Na kuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kama alivyotukusanya hapa, atukusanye peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah wasameh wazee wetu madhambi yao ya asili, mashekhe zetu, ndugu zetu Waislamu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape afya wagonjwa wetu. Tunamwomba Allah atupe amani na utulivu kwenye nchi yetu. Tunamwomba Allah atuondoshee dhiki na vita visiingie katika miji yetu. Tunamwomba Allah atupe mshikamano baina yetu sisi Waislamu kwa Waislamu, na atupe uelewano baina ya sisi Waislamu na wasokuwa sisi, na Allah awape hidayah wasokuwa Waislamu, awaonyeshe nuru ya imani. Tunamwomba Allah subhana awabariki viongozi wetu wanaotuongoza katika kheri na wanaotuongoza katika miji na nchi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe sisi tuliokuwa hapa, atupe mahaba ya kupenda Uislamu, atupe juhudi ya kuifanyia kazi hii dini, atupe fikra na huzni. Tukilala tufikirie vipi Uislamu utazidi kwenda mbele, na tukiamka tufikirie vipi Allah anaweza akatusamehe na akatupa ikhlasi katika amali zetu. La mwisho tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe katika neno hii la dunia, isipokuwa neno letu la mwisho liwe la ilaha illa Allah. Neno letu la mwisho liwe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asitufishe isipokuwa atupe mwisho mwema. Allahumma ajirna min khizyi dunya wa adhabi al-akhirah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabi al-akhirah. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم تقبل عذرنا، تقبل توبتنا يا حنان يا منان، لا تردنا خائبين. وقفنا بين يديك، رفعنا أيدينا إليك، ذكرنا وأنثانا. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا من عبادك المتقين المخلصين. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والنفاق والنميمة والغيبة والكذب والزنا والزنازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة من بلدان المسلمين. واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشهد أننا نحب رسولك يا رب. اللهم اشهد أننا نحب سيدنا محمد. اللهم احشرنا مع سيدنا محمد. اللهم احشرنا معه يا رب. اللهم ارزقنا مرافقته في الجنة يا رب. اللهم اشهد أننا نحب أبي بكر. اللهم اشهد أننا نحب سيدنا عمر. اللهم اشهد أننا نحب سيدنا عثمان وعلي. اللهم اشهد أننا نحب أصحاب رسول الله. اللهم احشرنا معهم يا رب العالمين. اللهم ارزقنا محبتهم يا رب العالمين. اللهم اشهد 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 أننا قد بلغنا يا رب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم.